Mdogo wa yule kaka, yule aliyekulawiti kikatili.
Eh, ndo huyo yupo hapa nje.
Ni jinsia gani?
Wa kike.
Si ndo aliyekukula ufuta huyu, kaya kanyaga, mwambie aingie.
Leo hii atajua kwa nini njia ya mkojo na mavi ni tofauti.
Habari ya sasa hivi mganga?
Hakuna cha habari hapa. Huku ni tawile tu. Sema tawile.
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 Ewa, sasa kaa chini mama, usisimamie mizimu, kaa chini.
Nimekuja hapa nina shida mganga.
Chimama, usiwe na hofu, shida yako naijua, haina haja ya kusema.
We mganga, mbona sikuelewi? Hiyo chimama inatokea wapi?
Hizi ni lugha za mizimu mama, tulia.
Na shida ya kupata mtoto, sipati mtoto, ndoa yangu inateteleka.
Hapa umefika mama, yani hapa umefika, hujakosea. Yani hapa umefika mahali sahihi. We Side, andaa mazingira ya kupatia mtoto huko.
Hey!
Sijakuelewa, aandae wapi au mazingira na ni ya kazi gani?
Ondoa shaka, sio muda, tatizo lako linaisha.
Tayari nimeshaandaa kila kitu.
Kwa namna gani labda na hayo mazingira yenu? Mimi nimekuja hapa na shida na dawa za mitishamba tu. Hayo mazingira yenu kwa kweli bado sijaelewa mpaka muda huu.
Leo umeingia cha kiume, yani tulia tuli upewe matibabu yako.
Alafu we mbona kama nakufahamu wewe, si Side wewe?
Unanikumbuka eh? Uliniuza kwa kaka yako mkanifanyia umafia. Leo hii lazima cha Hasani kikukute, la sivyo labda mimi sio Side.
Mungu wangu, mimi leo nimeingia cha kiume.
Naona mlimkula ufuta kijana wangu na kaka yako kwa pamoja, si ndio?
Nisamee mimi mganga.
Haijawahi tokea, yani leo hii ni lazima tukuzibue choo. Yani sio choo tu, sehemu yote ile yenye tundu. We Side, unapigaje hapa?
Hey!
Walinifilimba ulembe hao, naenda naye kavu mpaka cheche zitoke.
Mi na wazo hapo.
Hatusikilizi mawazo yoyote yale kutoka kwako.
Nilikuwa naomba niongee na kakaangu kwa kuwa tulifanya pamoja, basi na yeye haje hapa. Haiwezekani mnilipie kisasi kwangu tu wakati yeye bado yupo huko nyumbani.
Hatukubaliani kabisa na ombi lako. Kakako tunamfahamu, anaweza akaja hapa akatupiga wote sisi hapa wawili peke yake. Yani we mama, yani sisi humu hatutaki makelele kabisa, yani tulia tuli ufutuliwe.
Nyie mnaumwa eh? Mnifuturu mimi ni daku.
Yani nasemaje leo hii, yani iwe kwa shoka iwe kwa panga, ni lazima ufutuliwe. Yani lazima tukufutule, tukule daku wewe. Kwa sababu haiwezekani kabisa mwanangu, mlimkula ufuta kabisa wewe na kakako. Alirudi hapa amekonda kabisa, yani nyuma kupo kule nyuma kwa vile, yani mlimmaliza ufuta wote. Yani nikikumbuka msemo wa kaka yake alisema kwamba unavyomuua nyani usimwangalie machoni, basi waliniua siku ile, hawakuniangalia kikatili zaidi, tena naye akiwa akishabikia. Naomba sisi tuanze muda huu, tunapoteza muda.
Jamani, kabla mjaanza ninaombi please, naombi.
Ni ombi gani ulilonalo wewe?
Jamani, leo kwangu huku Simba wanacheza.
We dada ni muongo sana, si ndio? Ndio maana ukamdanganya mwanangu ukampeleka kwa kakako. Yaani Simba wamecheza juzi hapa na Al Ahly wakafungwa. Alafu wewe unasema Simba wanacheza leo. Sisi tukuelewaje hapo? Yaani huyo tusipoteze muda kubishana naye. Yaani hivyo vyote ni viteteo. Basi mwache. Mimi nakula hao Simba pamoja na yeye vile vile. Yaani hapo akibadiliki kitu. Hata wao wanacheza mamba leo hii lazima aliwe. Haachi mtu hapa. Nahisi umemsikia Sidi na kumuelewa vizuri. Yaani leo hii kuliwa ni constant. Yaani hata wawe wanacheza ngili, wawe wanacheza mamba, wawe wanacheza viboko, leo hii ni lazima uliwe. Leo ni lazima ukamuliwe ufuta. Alo kaka, mbona unapoteza muda? Yaani kaka yake huyo aliniua kikatili sana, hakunipa hata muda wa kupumzika. Yaani yule kaka alikuwa na pumzi hatari. Aliniumiza sana. Naona tunapoteza muda, au mimi nianze?
Jamani, kitu ambacho mjakijua bado, mimi nina ukimwi, yani nimeoza huku chini hatari.
Umeanza viteteo, yaani unakaribia kukamuliwa ufuta unaanza kusema una ukimwi. Hilo halina shida. Halina shida kabisa. Mimi na kijana wangu tumeshajipanga vizuri kabisa kwamba leo hii hata ungekuwa na gono, hata ungekuwa na nini, ni lazima tukukamua ufuta. Haiwezekani, yani leo toki salama humu. Alo kaka, naomba mimi nianze, maanake nina upwilu hapa hatari, yani nina kidumu cha kufa mtu. Naomba nianze mimi, maanake naona wewe unaongea sana. Wewe huruma zimekujaa, zishakupanda kichwani. Mimi unataka nimuue bila kumwangalia usoni. Changamka, sogea mbele. Alo kijana, naomba uende haraka haraka, hatushindani hapa.
Yaani ameanza kupiga ngolo mapema kabisa hivyo, yaani bado sana. Yaani leo mpaka aliye kilio cha kusaga meno, yaani breki zetu ni moto, yaani mpaka tuone moto ndo tutakapoacha.
Tangulia haraka wewe. Yaani nitakulamba makofi. Unakumbuka ulichonifanyia na kaka? Leo nakukamua mpaka zambi. Yaani siachi kitu, nakula mpaka macho. Na hapa bado nikimaliza mimi anafuata bro. Tena bro acha kabisa na pumzi ya tiger. Tena kaa vizuri kabisa. Sitaki kelele nikiwa kwenye kazi hapa. Mimi sikuwasumbua kabisa. Halo bro, njoo tupige wote. Ni mzoefu huyu, ana mshimo. Kwa video kama hizi usisahau kulike, kusubscribe na kubonya alama ya kengele.